Iliyotoka hapa ni mitatu, na kama kuna watu walipelekwa hospitali tutapata taarifa kutoka waganga ambao wamewatibu watu wenzetu. Chanzo cha ajali RPC amekwishafafanua kwamba watachunguza baada ya kuwa tumekwisha toa miili ya wenzetu, lakini washukuru sana kwamba haujatokea uharibifu wa mali zilizotokana na watu kuchukua ama kujichukulia sheria mkononi. Naombeni tuendelee kuwa wasikivu na hasa nyakati hizi, kwa sababu ajali inapotokea ingeweza kumchukua mtu yoyote. Ninaye kijana mmoja hapa shuhuda ambaye anasema naye alikuwa amepaki pikipiki kwa mbele, lakini kwa bahati mbaya chuma lililogongwa limekuja nayo likampushi, lakini sasa hivi yuko hai, ametibiwa na anaendelea na maisha. Kwa hiyo niendelee tu kuwaasa ndugu zangu, kaka zangu na wadogo zangu, tunapokuwa barabarani tujue kwamba gari linaendeshwa na mwanadamu na sisi pikipiki zetu tunaendesha wanadamu. Kwa hiyo kila mahali tunapohitajika kuwa waangalifu, basi tujitahidi kufanya hivyo. Lakini tumshukuru sana mwenyekiti wa mtaa ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega na ametoa ushirikiano mkubwa, na leo wamehamasisha wafanyabiashara walioko kando kando ya barabara kuhamia kidogo kule nyuma. Wale waliosikia tunamshukuru Mungu, lakini kwa wale ambao walikuwa bado kwenye eneo hili, basi tumshukuru pia Mungu kwa matokeo yote. Lakini ni muda mapema sana kulaumiana, maana inawezekana ukimuuliza dereva akasema alikuwa anamkwepa mtu wa pikipiki, mtembea kwa miguu, mtu wa bajaji, daladala au chochote. Au ukimuuliza anaweza akasema gari lake lilipasuka tairi au lilifanya vitu gani. Na ndio maana tunasema ni mapema kuhitimisha kwamba gari limedondoka kwa sababu gani. Lakini tuniwashukuru zaidi kwa sababu wamekuwa walinzi wakubwa wa amani, na hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalindieni maisha yenu. Asanteni sana.